E bwana, ukisikia maajabu ya soka ndo haya. Moto ushaungua, wananchi washafanya yao, yani da kudadadeki, yani ukisikia haina comeback basi ndio hii. Unaambiwa huko Jangwani mambo yashakuwa mazuri kinoma noma. Kile ambacho Ally Kamwe alikuwa anakisema kwa kipindi kirefu kwamba kuna mchezaji wa Yanga na acheza Simba au mchezaji wa Yanga ambaye anafanya mazoezi na Simba atakuja kukiwasha Jangwani, basi yametimia kama ambavyo alisema. Leo alfajiri ya leo wamemtambulisha Seleman Mwalimu Gomez kama mmoja ya wachezaji wao ambao watakiwasha kuelekea msimu ujao, na wameposti picha tayari Engineer Hersi akiwa ameshika mikataba pamoja na Seleman Mwalimu. Yani kila kitu kisha kama ala pake ni unyama, na huenda tukamshuhudia kesho kwenye mchezo wa dabi, nikiwa namaanisha pale visiwani, yani unyama wote utamalizika pale visiwani. So mambo ni mengi, muda ni mchache, watu washaamua, hakuna namna, vipengele vishaisha, kipengele mje nacho nyie, kelele zote zile za Ahmed kuweza kutamba kwamba tayari kila kitu kimeshakaa mahala pake, sijui ni nini, figisu ni nini, ya nini, shamio umafia. Soka lihitaji mnyonge, si soka lihitaji mtu ambaye unalialia kila muda. Soka linahitaji mtu ambaye una roho ngumu. Soka linahitaji maamuzi mazito, mijadala migumu. Una Shalulile, una Allan Okello, bado unaongeza na Seleman Mwalimu Gomez. Kuna wale vijana kutoka sijui na nani kutoka kwa Zambia, unaole top scorer kutoka wapi Saudia. Ah, kwa babake Yanga. E bwana, ukisikia maajabu ya soka ndo haya. Moto ushaungua, wananchi washafanya yao, yani da kudadadeki, yani ukisikia haina comeback basi ndio hii. Unaambiwa huko Jangwani mambo yashakuwa mazuri kinoma noma. Kile ambacho Ally Kamwe alikuwa anakisema kwa kipindi kirefu kwamba kuna mchezaji wa Yanga na acheza Simba au mchezaji wa Yanga ambaye anafanya mazoezi na Simba atakuja kukiwasha Jangwani, basi yametimia kama ambavyo alisema. Leo alfajiri ya leo wamemtambulisha Seleman Mwalimu Gomez kama mmoja ya wachezaji wao ambao watakiwasha kuelekea msimu ujao, na wameposti picha tayari Engineer Hersi akiwa ameshika mikataba pamoja na Seleman Mwalimu. Yani kila kitu kisha kama ala pake ni unyama, na huenda tukamshuhudia kesho kwenye mchezo wa dabi, nikiwa namaanisha pale visiwani, yani unyama wote utamalizika pale visiwani. So mambo ni mengi, muda ni mchache, watu washaamua, hakuna namna, vipengele vishaisha, kipengele mje nacho nyie, kelele zote zile za Ahmed kuweza kutamba kwamba tayari kila kitu kimeshakaa mahala pake, sijui ni nini, figisu ni nini, ya nini, shamio umafia. Soka lihitaji mnyonge, si soka lihitaji mtu ambaye unalialia kila muda. Soka linahitaji mtu ambaye una roho ngumu. Soka linahitaji maamuzi mazito, mijadala migumu. Una Shalulile, una Allan Okello, bado unaongeza na Seleman Mwalimu Gomez. Kuna wale vijana kutoka sijui na nani kutoka kwa Zambia, unaole top scorer kutoka wapi Saudia. Ah, kwa babake Yanga.